Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo mada yangu ya kipindi chetu hiki tunasema alamatu mubkirat liisabati bi amrad alkuliyi, dalili za mwanzoni mwanzoni za mtu kupatwa na maradhi ya figo. Dalili za mwanzoni za mtu kujitambua anapopatwa na maradhi ya figo ni dalili zipi hizo za mwanzoni za awali kabisa yani? Inshallah nitakupa hili jambo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni kuombe kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Nikuombe tu ndugu yangu unayetazama video hii kwamba yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, dalili za mwanzoni za mtu kujitambua kwamba ana maradhi ya figo. Ikhwani, niseme ya kwamba na wanukuu wana wazuoni namna gani walivyoelezea watafiti wa tiba za sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wameelezea, wamefanya tafiti za kimaradhi namna gani maradhi hayo yalivyo, lakini pia wakafanya tafiti katika tiba ambazo alizozieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani ya kuweza kutibia maradhi yetu. Na ndio maana Bwana Mtume akasema, jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Sasa wana wazuoni wanaanza kwa kusema maneno haya, nasema lilkuliyataini ahamiyatun kabiratun fil jismi, kwamba figo mbili zina umuhimu mkubwa sana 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 katika mwili wa mwanadamu. Haithu takumu bil adidi min alwadhaifi, kwa sababu figo mbili zimesimamia kuwa na wadhifa mkubwa sana kwa kiwango kikubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Walidhalika yajibu lihtimami biha, kwa ajili hiyo inatakiwa kuzilinda figo mbili na kuzifuatilizia mienendo yake, ili kama kuna shida basi iwe ni haraka sana kuliondosha shida hiyo, ili zile figo mbili zibakie zikiwa salama. Lakini pia wa intibahi li ayi alamati almubkira tushiru liwujudi mushkilati biha, na uweze kupata uzinduzi kwamba kwa kila tatizo litakaloweza kujitokeza katika hizo figo. Asema ghaliba ma yusharu lisabati alkuli biismi almard alhadi, asema mara nyingi sana matatizo yanayoweza kutokea katika figo ni maradhi ambayo kitaalamu wanaita mardhul hadi, ambayo yusabibu adami wujudi amradhi malhudha. Anasema wayusahilu tamyiziha, kitendo ambacho maradhi hayo yanayopanda sana kutokea katika figo, yanapotokea katika hizo figo basi mara nyingi sana huwa yanasababisha upatikanaji wa dalili ambazo ni aghlabu sana kuzitambua hizo dalili, yani ni dalili za ndani zaidi kutambulika mpaka wataalamu waliobobea katika mambo ya tiba ya figo ndio wanaweza kukuambia kwamba kwa dalili hii na dalili hii, hizi ni dalili za mwanzoni za mtu huyu kuanza kupatwa na maradhi ya figo katika hali za namna hiyo. Anasema walidhalika la yajibu tajahulu alamatin al-indhari al-mubkira allati tusaid fi iktishafi amrad al-kuli wal bad'i fi al-ilaj al-mubkira. Anasema kwa namna hiyo inatakiwa usije ukadharau hata siku moja kwa dalili yoyote ile utakayoweza kuiona ambayo inapelekea uhatari wa kuhatarisha maisha ya figo hizi mbili, basi usifanye ajizi ya aina yoyote, fanya haraka sana, nenda katafute tiba ili uweze kuondokana na tatizo hilo kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Katika hali ya namna hiyo, wanawazuoni hawa wameweza kuyaeleza haya na wakaweza kuyafafanua matatizo haya ya figo mbili, na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala na wanukuu wao wanawazuoni kwa tafiti zao walizozifanya, na nimeweza kupata dawa miongoni mwa tiba ambazo wao wameweza kuzielezea, na mimi nimekwisha kuzifanyia matibabu mara nyingi na zimeonyesha majibu yaliokuwa mazuri, na leo hii nakufikishia wewe kwako rasmi sasa dawa hii ya kutibia matatizo.
Ya figo katika figo zako mbili kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na dawa hii nikaiita tiba ya figo, inaitwa tiba ya figo. Naambia Sheikh Hamisi Suleimani, ni kweli kabisa, hata na mimi nasumbuliwa na figo, na kuomba na mimi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokujalia, basi na mimi niweze kuipata hiyo dawa ya tiba ya figo ili niweze kuondoa tatizo linalonisumbua katika maisha. Basi na mimi nitakupa njia ya namna gani ya kuweza kuipata dawa hiyo ya figo. Ikhwani, ndugu zangu, mwanachuoni anasema alamatu mubkira tandhir bi amradhi alkuli, yani alama za mwanzoni mwanzoni ambazo zinaweza kutoa indhari, yani hofisho kwako wewe kwamba sasa hapa kuna maradhi yanaweza yakaingia. Alama za mwanzoni ni zipi? Anasema ni kama hizi zifuatazo anazozieleza mwana wa zuoni, na wewe zisikilize ili uweze kuona nini cha kufanya. Na hii kumbuka, ni sehemu ya kwanza ya sehemu ya maradhi ya figo, sehemu ya kwanza tunasema, ama dalili ya kwanza tunasema taghayurati fil bauli, mabadiliko katika haja ndogo. Utakapoona mabadiliko katika haja ndogo, ni moja ya sababu ya kutambulisha kwamba hizi ni dalili za mwanzoni tu za kuanza kupatwa na maradhi ya figo. Mkojo sasa, hii haja ndogo kivipi? Anasema adatan ma takunu aktharu alamatin wuduhan hiya taghayyurati adatun tabawul. Anasema moja ya dalili ya kwanza kabisa ya mtu aliyepatwa na figo, dalili za kwanza kuanza kudhihirika ni dalili ya mabadiliko ya mwenendo mzima wa haja ndogo. Haithu anna intaju lbaulu hiya wadhifatu lkuliyataini lasasi, kwa sababu mazalisho ya mkojo ni moja ya zalisho kutoka katika figo zako wewe mwanadamu. Kwa hiyo utakapoona mabadiliko makubwa katika njia ya haja ndogo, hiyo ni moja ya sababu ya kujulisha ya kwamba sasa figo zako zinaenda kufeli, figo zako zinaenda kufa, mirija imeenda na mambo mengi ya sijui mawe na kadhalika yanaweza yakatokea hapo. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi dalili hizo za awali ninazo, nataka nipate dawa inayoitwa tiba ya figo. Ama dalili hiyo ya kwanza, mwanawazuoni anasema wabitali fa inna ayi taghyir fi lbauli mithlu kathratin au qilla tabawul tughayyiru launa. Anasema ikiwa hata hivyo mabadiliko ya mkojo, ikiwa mkojo umekuwa ni mwingi sana unapatikana kwa mara nyingi, au mkojo unapatikana sana kwa uchache, au mkojo umebadilika rangi yake, au mkojo umekuwa na mapovu, yani mtu anapokuwa anapata haja ndogo kunakuwa na mapovu mengi sana, basi anasema natijatu tasarrubi alburutin min aljismi, hiyo inapelekea kwa sababu ya upungufu wa protein katika mwili wa mwanadamu. Raihatun au alamun athnai albaul, itakuwa inaleta harufu mbaya katika hiyo haja ndogo, au atakuwa anapata maumivu wakati wa haja ndogo hiyo. Wakadhalika damu fil baulu, na hata hivyo inaweza ikapelekea mtu huyo kuwa anatokwa na damu katika haja ndogo. Kulla hadha yashiru biwujudi mushkilati fil kulii, yote haya yanapelekea dalili ya kujua kwamba kuna mushkil, kuna tatizo kubwa sana katika figo mbili. Hiyo ukiiona dalili hii ya kwanza kabisa tumeieleza katika upande wa mkojo na vikorombwezo vyake, hii jitambue ya kwamba umepatwa na tatizo la figo, na hapo unatakiwa upate dawa ya kutibia figo. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka dawa hiyo ya kutibia figo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nitakueleza ni namna gani unaweza kuipata dawa hii. Ama dalili ya pili tunasema alamu asfal dhahr, ni mtu kuwa na maumivu makali sana chini ya mgongo. Anasema yumkinu an tusabbiba amrad alkuli shuuru bialami min mintaqati asfali dhahr. Anasema inawezekana kabisa ni maradhi ya figo yakasababisha maumivu makali chini ya mgongo, maa wujudu tashannujati, sambamba na kupatikana kukakamaa kwa mgongo au kiuno. Wakad yamtaddu alalamu limintaqati alfakhadhi, na hata hivyo maumivu hayo au kwa hali hiyo ya maumivu ya chini ya mgongo na kukakamaa kwa mgongo havitoishia hapo tu, bali kutakuwa na maumivu mengine yatakayopatikana katika mapaja yako. Hivyo itakuwa ni dalili tosheleza ya kujulisha ya kwamba wewe umepatwa na tatizo la Figo. Kwa hiyo haraka sana jitahidi uweze kupata tiba. Wala yushtartu an takuna al-alama asfala adh-dhahri mutaalliqa bilkuli. Lakini hata hivyo maumivu ya mgongo au maumivu ya kiuno au kukakamaa, tashanujati zile hazinasibishwi moja kwa moja kwamba ikitokea hivyo basi ndio figo yenyewe, la. Lakini maumivu ya mgongo au chini ya mgongo yanaweza kasababishwa na tatizo lingine kama moyo na kadhalika. Lakini mojawapo ya dalili hiyo ni moja ya kujulisha kwamba figo zako zimeenda wrong na inatakiwa uweze kupata tiba kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atupe kheri na fanaka tele katika hilo. Naambia Sheikh Hamisi, na mimi nataka dawa hiyo inaitwa tiba ya figo. Lakini pia anasema fahunaka mushkilatun sihiyan adida yantaju anha nafsu al-a'rad mithlu mushkilati al-faqrat. Anasema katika hali ya namna hiyo ya kupungukia ya matatizo ya figo, ikitokea hali hiyo na kuanza mgongo kuwa una maumivu makali chini yake, au mgongo ukawa unakakamaa, au na mapaja yakawa na maumivu makali, hata hivyo kunaweza kutokea tatizo lingine la kiafya ambalo nalo ni kukosekana au kupua kuwa una hali ya kupungukiwa na damu mara kwa mara. Ukiona dalili hiyo, jua tatizo hilo ni figo inakuletea shida. Lakini kitu kingine ambacho ni cha tatu tunasema ni fakru damu, kukosekana kwa damu au kupungukiwa kwa damu mara kwa mara. Anasema aidha yumkinu an yusaba almaridhu alkuli bifaqri damu. Anasema inawezekana kabisa kwa mtu mwenye maradhi ya figo akawa anapungukiwa damu mara kwa mara. Hii ni dalili ya tatu. Lianna alkuli tantaju hormonu erythropoietina, kwa sababu homoni ya erythropoietina inaweza ikazalishwa kutoka katika figo mbili, alladhi yusaidu fi intaji khalaya dami hamra, ambayo hii nayo inaenda kuzalisha khalaya dam hamra au zile chembe chembe hai za damu ambazo ni nyekundu. Wabitali fa inna ay khulali biha sayu'thirun ala intaji hadhihi alkhalaya, kwa hali yoyote ile itakayopelekea figo kuweza kupata shida, maana yake figo hiyo itashindwa kuzalisha homoni hiyo, na homoni hiyo pia itashindwa kuzalisha hizo chembe chembe hai za damu nyekundu, na kitendo hicho kitapelekea matatizo makubwa sana katika khalaya zako hizo. Wayuaddi lihuduthi anemia wa shuuru bil ijhad, kitendo hicho kitaleta tatizo la anemia na kushindwa, ni kama kupata shida katika mwili wako kwa ujumla wake. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, tunaenda kuondosha tatizo hilo la maradhi ya figo kwa awali, ambapo ndipo na kuanza. Jipatie dawa hii inaitwa tiba ya figo. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, tutaenda kuondosha maradhi yote na Mwenyezi Mungu atatuacha tukiwa salama. Sehemu ya kwanza ya maradhi ya figo, nitakuja sehemu ya pili ya maradhi ya figo na muendelezo wake wa dalili hizi, ya kuanzia dalili ya 4 mpaka dalili ya 8 ambayo ni dalili za mwanzoni za mtu kupatwa na maradhi ya figo. Inshallah ni kuombe kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Nikuage ndugu yangu kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.